Unakutana na mkweo. Usemi huu unaweza ukadhihirika kwa sababu hata kwa wenye elimu unaweza ukasoma ukaendelea ukawa na vyeti vyote, lakini watu wakakushangaa kutokana na maamuzi yako. Hapa tunakwambia kusoma sana mbele giza, tunakuletea la Profeseli anakuja.
Sasa musika. Yeah. Mboka touta mosika. Sasa musika. Yeah. Mboka touta mosika. Kwetu mbali.
Kijana, kijana. Samahani bwana. Habari yako bwana?
Ah, bila salama. Ah, salama tu.
Aza kwako mzima?
Safi safi. Mimi mzima.
Bwana, vijana wanasumbua kweli nyumbani nikirudi bwana.
Eh, bwana nini?
Waletee zawadi na nini. Naomba askrimu mbili baridi mno. Baridi, ziwe baridi kidogo. Ya maziwa ipo? Ya maziwa au ya ukwaju kidogo.
Samani.
Niwekee askrimu mbili za ukwaju au ya maziwa.
Samani bro, unasema nini?
Askrimu mbili.
Askirimu?
Na vijana wangu pale nyumbani.
Yaani unanituma au sikuelewa?
Au nipe wewe hapa nichukue niondoke. Unipatie askrimu mbili.
Blaza, mimi nauza askrimu.
Na
Blaza unasema nini?
sikiliza, nilijua kwamba unakokota, nikajua hapa naweza nikapata bidhaa ya ice cream.
Sijakuelewa. Kwa bro, hii asi majani bro, unaulizia askrimu kwenye majani?
Kumbe?
Uoni sio?
Samahani bwana, unajua naye mambo bwana.
Ah, blaza samani, samani. Njoo samani. Na anakuomba.
Simesha kuomba samahani.
Na nisikize mimi. Kwa wewe blaza unaona kama mimi nakokota nini, si ndio?
Ngoja kwanza nikwambie, unajua nilivyoangalia nikajua unakokota, nikajua watoto wangu watapata ice cream kwa sababu analiaga.
Wewe unaona kama nimekokota na pale unaona majani. Kwa hiyo mimi bro naona.
Sasa sikiliza kijana, subiri.
Ah, kwa mimi nauza askrimu sio? Kwa hiyo unaona mimi nauza askrimu sio?
Kijana subiri. Sikiliza kijana basi wewe.
Mimi nauza askrimu.
Yaishe, tufanye ameisha.
Ah, njoo bro, tukubaliane tumalize. Mimi nikajua unaniagiza. Na huwezi kuniagiza sema kama hiki chooni. Hiyo sema maduka kuna kuuza koni au simu zako ni mbali.
Sawa.
Kwa hiyo unaona mimi nasukuma toroli afu unaulizia koni.
Asante, nimesha kuelewa. Si nimesha kuelewa nikajua.
Kwa mimi nauza koni sasa. Ndio maana yake.
Sasa mbona unalishu nani sana ki professional?
Brother nitakuchengua na chengo wewe, nitakukata na chengo mzee wewe.
Basi kijana acha. Basi bwana.
Nitakuchengua mkono, nitakufumua na chengo wewe.
Tumeshamaliza yaishe. Si ameshaisha.
Mimi nauza kwa mimi nauza skrimu.
Sikiliza bwana, ni mambo bwana yamekwisha, tufanye. Si ameisha.
Mzee jua linakuumiza, jua linakuangamiza hili.
Kijana, nimesha kuomba msamaha. Sasa unataka kuanza kuonyesha tena hasira zako?
Sasa na wewe unaona unataka kung'aka.
Singaki. Mimi
Nitakuzingua, nitakukata na chengo kweli unajua.
Mimi msomi bwana, mimi msomi.
Wewe msomi, wewe utakuwa umechanganyikiwa, akili zimezidi.
Hakuna.
Wewe akili zimezidi.
Nakwambia mimi msomi.
Wewe mtu unaona kabisa mimi napeleka majani alafu unaulizia koni. Mimi nauza koni. Mimi nauza koni. Mimi nauza koni.
Kinapashwa we ujikaze nguvu. Tabu yote kuna mwisho yake. Ndugu wangu kumbuka yo.
Unajua wapenzi watazamaji wanaamini sana suti ndo vazi la heshima. Kama suti ni vazi la heshima, kuna watu wanavaa suti ili kwenda kutongozea, na kuna mwingine anavaa suti siku appointment, na kuna wengine wanadiriki kujiita mababa kwa sababu ya suti, na kuna wengine huthubutu hata wakitaka kupanda ndege wanavaa suti kwa kuonekana hili wawe na heshima. Lakini sisi suti hizi hizi ambazo nyinyi mnaziheshimu na kuzitukuza kama Mungu mtu tunazifanyia
Ujinga, ujinga. Ubwege, ubwege.
na kwa kawaida ukimwona mtoto ni mtukutu na bado anaendelea na masomo, na darasani kuna masomo 13, lakini yeye ana daftari moja, na mwisho wa siku unakuta jina lake kwenye notice board, kafaulu, kachaguliwa kuendelea na masomo, ujue mwalimu mkuu.
Ndugu yake.
Na hapo hapo ukamkuta mtu anafanya makosa ya jinai na aendi mahakamani wala afikishwi kwenye kizimba cha sheria wala hafanyi tatizo lolote, na unamkuta uraiani, ujue jaji mkuu.
Ndugu yake.
Tunaendelea na habari, lakini kumbuka Kobe.